Tena baiskeli.
Sauti ya Mnyonge ndani ya Jimbi TV.
Hata sauti yake inaonyesha uchovu na maumivu ya changamoto anazopitia, ugumu wa maisha unaosababisha kutembea kwa tabu, mlo usio wa uhakika na uvumilivu wa mengi yasiyojulikana kwamba ni lini yatakuisha. MZEE MATONYA ambaye ni baba wa Danieli, maisha yake ni mfano wa uvumilivu wa mapenzi ya kweli kwa mtoto. Licha ya changamoto anazopitia ikiwemo ugumu wa maisha unaosababishwa na ukosefu wa kazi, changamoto za kiafya na ukosefu wa matibabu, bado mzee huyu hajawahi kumkatia tamaa kijana wake. Amezeeka sasa, japo akili na waza yaliyo bora, lakini nguvu hazimpi ushirikiano, ingawa bado anajitahidi kutoka kila uchao kutafuta riziki. Kuna wakati anarudi nyumbani bila chochote, lakini bado anavumilia na kumwambia mtoto wake kuwa kesho itakuwa siku njema.
Alizaliwa tu alikuwa mzima mzima, alikuwa tu anatembea kama kawaida. Baada ya kipindi basi nikaona anza fanya nini, legalega. Sasa nikaona mguu huu ndio ukateremka huku, basi ikawa hivyo hivyo.
Nini kilitokea mpaka akateguka?
Huu mguu wake ilikuwa mbovu, nilikuwa shule mfano kule, nilikuwa nalinda kule. Sasa baada ya kupita barabarani kule, unajua magari yalikuwa yanakimbia. Sasa nani kidogo hapa ndo nikaja na kazi, nikarudi nyumbani, kaa na maisha hivi.
Huwa unamudu vipi kuhakikisha Dani anapata chakula, anavaa?
Nakata mkaa, kata kuni, hivyo hivyo tu. Mkaa nikipata mifuko viwili vitatu vitatu vinatosha, nanunua mboga, nampikia nakula, chota maji, na maisha yangu hapa. Naomba matibabu kwa Danye, na nyumba sina, naomba baskeli mjengee na nyumba, sababu mimi ni mzee, naomba msaada tu basi.
Hadithi hii ya kweli inashuhudiwa na baadhi ya majirani jinsi familia hii inavyopitia ugumu wa maisha.
Watoto wake anao wangapi? Watatu. Wengine wametangulia mbele ya haki pamoja na mama mtu. Kwa hiyo mnavyoona hivi tu mzee huyu hawezi kabisa. Yaani tunaomba tu muwasaidia kama maisha ya hapa, mumsaidie Danieli kwa huduma yenu ambayo mnaiweza kwa msaada wenu. Halafu ya pili, msaidie hata kumjengea nyumba angalau kidogo kwa malishi ya Danieli pamoja na baba mtu. Maana hapa akiondoka anaondoka tu hivyo, mvua inanyesha, mtoto analala peke yake. Kwa hiyo tunaomba tu huduma hiyo muwasaidie, wanateseka sana. Kipindi cha kwanza alikuwa na kama hicho hapa mlichokiona, alikuwa anatembelea hicho. Hasa bahati mbaya akapushi na gari kwenye mkono. Alipopushi na gari kwenye mkono, mkono ule ndio ukafanyaje? Ukaumia. Hasa ukakosa nguvu tena ya kushika mguu yako ambayo alikuwa anatembelea. Kwa hiyo tuntu akafanyaje? Akabaki nyumbani moja kwa moja, kushika lia akashindwa.
Uhalisia wa MZEE MATONYA unasimulia mengi kuhusu uvumilivu, mapenzi na ujasiri. Mtazamaji, hapa ndipo anapoishi MZEE MATONYA pamoja na mtoto wake Danieli, na nyumba ni kama unavyoiona. Lakini pia umemtazama Danieli vizuri, ni mtu ambaye hawezi kutembea vizuri, lakini hata mikono yake pia bado haina nguvu vizuri. Anahitaji msaada, iwe baskeli ama pesa za kufanyiwa matibabu. Naamini ukitazama jinsi anavyotembea, jinsi mazingira ya nyumba yalivyo, basi utaguswa kwa chochote kitu. Jina langu ni Agnes Peter na hii ni Jimbi TV, sauti yenye nguvu. Kila siku tunahakikisha kila sauti ya mnyonge inafika kwa jamii na mahali husika. Hadi wakati mwingine, bye bye.